Welcome to my YouTube channel. Wageni, mimi video zangu by the way, wacha niwe natengenezea wageni sababu sisi magaidi tumezoea. Lakini hata we magaidi, hii video I think ukiipata utapea mgeni na itamsaidia. Wageni, nataka tujifunze miezi mitatu yenye huwa mnaambiwa. Miezi mitatu namba 1 huwa ni ngumu sana kwa nyumba ya Mwarabu. Wewe unamsoma Mwarabu na Mwarabu wako anakusoma. Kwa hivyo mko class, kila mtu anasoma na mwingine. Mwenye ana graduate mimi sitajua ni nani. Wewe ndio utajua mwenye ata graduate. Miezi mitatu kwa nyumba ya Mwarabu. Hii miezi mitatu uko na opportunity ya kurudishwa kwa ofisi na ukarudishwa Kenya. Uko na opportunity ya kurudishwa kwa ofisi na akapewa mtu immediately. Hiyo siku tu vile atakufikisha hivi kwa ofisi, anapewa mtu immediately. Lakini ukimaliza miezi mitatu kwa Mwarabu na mkosane na Mwarabu akurudishe kwa ofisi, huwa anarudi na pasipoti yako mpaka ile siku utapata post akununue, ndiye ataleta hiyo pasipoti yako kwa ofisi. Lakini kama atakurudisha kwa ofisi kama haujamaliza miezi mitatu, pasipoti yako anaiacha hapo hapo. Kama ni pesa zake anarudishiwa, kama ni mtu anapewa immediately. Sasa nataka niwaekee voice hapa musikize vile agent wa Kenya anadanganya msichana, we tulia, miezi mitatu ikiisha ndio unaweza badilishwa nyumba.
Hivyo tu. Juu 3 months zikiisha, hiyo ndo unaweza hamishwa, lakini for now huwezi hamishwa according to the system.
Miezi mitatu ikiisha hauwezi badilishwa nyumba. Yaani anamwambia kama hujamaliza miezi mitatu huwezi badilishwa nyumba, lakini ukimaliza miezi mitatu unaweza ukabadilishwa nyumba. Anamdanganya. Nitakuwekea na voice nyingine hapa, hii iko hapa, isikie wewe. Huyu Mwarabu anasema nini?
Anamthreaten. Huyu msichana alimwambia, kuna siku amefika mahali akasema, "Hapana, nirudishe kwa ofisi."
Huyu Mwarabu anasema ushamaliza miezi mitatu, saa hii hakuna cha ofisi
Akamwambia, 3 months imeisha, siwezi kurudisha kwa ofisi saizi, labda nikupeleke deportation center, na nikikudeport unanilipa pesa yangu yote yenye nilikununulia, alafu naharibu kila kitu yako, naharibu all your documents.
unless nikudipoti na niharibu kila kitu yako. Huyo ni yeye anasema. Naomba kazi,
So unaona ni kama msichana anaishi hapo.
naomba nipewe kazi, sijui nitapewa na nani. Kindly watu wa maofisi mnafanya kazi kwa ofisi za Kenya. Sijui voice kama ya huyu ni nani alimpea kazi kwa ofisi. Hii si sauti ya kuongeleza Mwarabu. Hii ni sauti ya mapenzi.
Hivyo tu.
Hii si sauti ya kuongeleza Mwarabu mwenye amekosea msichana wa kazi.
Juu 3 months zikiisha, hiyo ndo unaweza hamishwa, lakini for now huwezi hamishwa according to the system.
Huyu msichana mwenye anaongelelewa anapewa chakula yenye imekuliwa na paka. Soma hapo. Chakula yenye paka anakula ndio unapewa. Unaambiwa fukuza paka ndio ukule hiyo food. Alafu ukiambia ofisi, ofisi inakuambia chua vile utasurvive mpaka umalize miezi mitatu ndio uweze kurudishwa kwa ofisi. Hapo ni uongo. Hii miezi mitatu anataka umalize hii miezi mitatu ndio yeye aoge mikono, yeye na Mwarabu wamemalizana. Ni wewe sasa umebaki kwa mikono ya Mwarabu. Chini ya miezi mitatu uko under ofisi. Juu ya miezi mitatu ni wewe na bosi wako. Yes, unaweza ukarudishwa kwa ofisi, lakini hapa bosi ako na kile anaweza sema. Lakini chini ya miezi mitatu uko under ofisi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Naomba nipewe kazi, ama kama sitapewa kazi sababu niko hapa maofisi, naomba mtafute wale wasichana wetu wamekuja wakafanya kazi hapa wakarudi Kenya, muwaandike kwa maofisi. Huyo ndio msichana anaweza akaongea na Mwarabu. Si hao watoto wa mapenzi. Mtoto anakuja anapaka makeup ya amenunua na pesa yenye alipakiza huko shule pocket money, hajajua maisha, ndio mnakuja kuandika kwa ofisi. Msichana kama huyo haisemi kitu. Tuandike sisi wenye tumedili na Waarabu, tunajua inatoka wapi inaenda wapi. Wacha kuandika mtu atijua amesoma, amefika form 4, yeye ni mwalimu, ndio mnakuja kuweka kwa ofisi. Anajua nini huyu? Anajua maisha nini? Actually watu wanafaa kufanya kwa ofisi ni watu kama sisi wenye tumefanya kazi Gulf. Tumekuwa na Waarabu. Tumejua hata msichana akinipigia simu kutoka Kenya ananiambia, huyu bosi ananiambia hivi na hivi na hivi. Namwambia mpe simu. Mimi nitajua vile nitamapproach. Nitamwambia salamu alaykum. Niko mpaka nafasi za kumsomea, nimwambia mfanyakazi hafai kufanyiwa hivi, namsomea kwa Qur'ani yao.
Sijui mbona madarara mtaki kurudi Kenya, mwende mkafungue maofisi zenyu, mfanye kazi ya kuleta hapa. Wacha nikwambie, kama kuna watu wazuri actually ni madarara. Darara ni mtu mzuri sana. Darara angekuwa na karatasi ya kukupeleka kwa kazi, utaishi vizuri. Acha nikwambie, sababu ukipigia Darara simu mwambie kitu kama hiyo, ati amenipea food yenye imekuliwa na paka, ananiambia fukuza paka ukule hiyo food. Darara atakumbuka shida alipitia kwa post. Atamuuliza, wewe ni mnyama, wewe unaweza kula hiyo food? Darara anamuuliza direct. Darara anamuuliza direct. Kwa nini anamuuliza direct? Ni kwa sababu yeye ameishi na hawa watu, amewajua shida wako. Lakini sasa hawa watoto wadogo, mtoto ametoka university, hajapata kazi, kitu amesomea, mmekuja kumwandika hapo kwa ofisi so long as anajua kufinya kompyuta. Kufinya kompyuta hakutusaidii. Wasichana wengine ni wale wasichana mnatoa Kenya. Mnatoa msichana Kenya, hata achangia kwa Mwarabu, ajue Mwarabu ni kusema nini, mmemwandika kwa ofisi cha papa anajua Kizungu. Huyu msichana ati yeye ndio mmeweka translator, translator ana translate nini by the way? Ana translate nini? Mmemtoa Kenya jana, mmekuja juu yeye alikuwa mwalimu, walimu kwa ofisi. Juu yeye amesomea daktari ataandikwa. Sasa mmeona anafaa kukaa kwa ofisi. Anafaa kukaa kwa ofisi kufanya nini? Ofisi inataka msichana mwenye amekaa kwa Mwarabu, amejua Mwarabu in and out. Amejua Mwarabu saa yenye anadanganya na saa yenye anasema ukweli. Huyu ndio msichana anafaa kukaa kwa ofisi, si masomo. By the way, ofisi za kuleta wasichana Saudia hakufai kuangaliwa masomo, hakufai kuangaliwa masomo ati huyu amesoma, huyu hajasoma. Kunafaa kuwekwa mtu ameishi na Waarabu, mtu amekaa na Waarabu, mtu amejua tabia za Waarabu. Huyo ndio anaweza akaokolea msichana wenu akiwa na shida. Alafu nyinyi watu mko Kenya, naomba kazi kwa ofisi, mnipe kazi mimi. Wacha nikwambie, Mwarabu ni mtu mwoga. Msichana wako akikupigia simu hakwambii Mwarabu ananifanyia hivi na hivi, mami, piga hiyo simu, usiogope Mwarabu, msalimie. Ukimsalimia muulize kwa nini unafanya 1 2 3. Kumbuka huyo ni mwanadamu kama wewe, hata mafia ya wana hata sema inta, huyo ni kama wewe, huyo si mnyama, kwa nini umfanyie hivyo? Imagine atajikunja. Ndio nasema tupewe kazi sisi, tusasoma mpaka Korani kidogo, tunajua ukimpea inaitwaje, ukimpea mstari fulani itafanya ajikunje, unaelewa? Lakini sasa mkuje kuandika mtoto kama huyu anaongea hapa, mnamsikia huyu mtoto anaongea hapa, hiyo ni kazi ya kuleta jamani, hiyo si life ya kazi.
Hivyo tu. Juu 3 moths zikiisha, hiyo ndo unaweza hamishwa, lakini for now huwezi hamishwa according to the system.
Msichana, kama uko kwa Mwarabu na unapata shida, mwanzo ufai kama usatoka Kenya ukafika hapa, uhusiano wako na agent wa Kenya wacha ukae hivi, usitosanishe, wacha ukae hivi. Huyu aliuza nyanya akaondokea. Ukipata shida, pigia ofisi ya Saudi, pigia ofisi ya Saudi hapa. Namba ziko kwa tisati zenyu, namba ziko kwa makaratasi zenyu. Ingine, like mimi ningekuwa huyu msichana, umekuja umeambiwa chakula ndio hiyo, fukuza umbwa, fukuza hiyo paka ukule. Mimi ningemwambia it's okay madam, ningepanda juu nikuje na bagi yangu nimwambie nirudishe kwa ofisi, mimi sitawezana na kukula na paka, mimi ni mwanadamu, sitaweza kukula chakula na paka, wewe nirudishe. Na ingekuwa tu rahisi hivyo. Hata si ati ningemwendea, ningebeba bagi yangu anifuate mbele, nisatoka nje ya gate, anikute nikitokanga, niulize shida, nipeleke kwa ofisi, sitaweza kukula chakula na mnyama, mimi ni mwanadamu. Lakini wewe unatulia, unaona tu unateswa, unatulia, nitaambia ofisi, tenda tu kupiga simu niambie ofisi, ofisi iko mbali. Wewe ndio uko hapo ujiongee, wewe ndio uko hapo ujiongee. Uoga tukanyagie. Hashtag tulikuja kazi, hatukukidnapiwa tukaletwa hapa. Tuliapply kazi vile wana apply kazi maonline, tukakuja. Hakuna mtu alikidnapiwa akafunga macho hivi mpaka akafika kwa Mwarabu.
Hii ni kazi tumesaini, iko mpaka na document. Unatoa wapi nguvu ya kujidharau wewe na uko na makaratasi ya kukuonyesha unafaa kufanya kazi kwa hii nyumba? I think nimeelezea vizuri. Miezi 3 chini uko na right, uko under ofisi. Miezi 3 juu uko under post. Miezi 3 kwenda chini uko under ofisi. 3 kwenda juu sasa kuchukulia hiyo uko under yeye. Yeye ndio kusema. Miezi 3 mko class, anakusoma unamsoma. Ukiona muwezani, hiyo ndio njia mzuri unatumia urudisho. Ujinga ya kuambiwa na watu wa ofisi katoto kama haka ati tulia miezi 3 isha according na system. Which system? Huyo mtoto anajua system gani?
Hivyo tu.
Huyu anajua system ya mapenzi hiyo sauti.
Juu 3 months zikiisha, hiyo ndo unaweza hamishwa, lakini for now huwezi hamishwa according to the system.
Hiyo sauti ni system ya mapenzi, hata wewe unaweza kubaliana na mimi.
Baba yangu, kumekucha, kumepambazuka, anayeniwezesha ni Mungu wangu.